Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kutazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika juma zima. Limekuwa ni juma ambalo ama kwa hakika limekamilishwa na karamu nzuri ya mchezo kati ya Yanga na Medeama kutoka Ghana, mchezo uliopigwa hapo jana siku ya Jumamosi kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini mbali na hilo, mtazamaji, yapo yanayohusu pia mustakabali wa maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania Bara, ligi ambayo inataraji kuanza kurindima Agosti 20, juma la tatu la mwezi Agosti ligi inataraji kuanza na pengine ikaanza bila Yanga, kwani Yanga atakuwa ana mchezo tarehe 23 akamilisha ratiba makundi ya kombe la shirikisho. Tutaangalia pia mafunzo ya mchezo wa kuogelea ambayo yanatolewa kwenye ufukwe wa Navy Beach Kigamboni, bila kusahau medani ya kimataifa yapo lukuki mara baada ya kumalizia kwa michuano ya mataifa Ulaya. Na kualika dimbani kwa raha tele kabisa, mtazamaji wa ITV, ni mwana michezo wako Amri Masare. Lakini kama ilivyo ada, tamasha la michezo ni jungu kuu lisilokosa ukoko. Siko peke yangu ndani ya studio, niko na wanajopo wenzangu. Yupo Hemedi Kivuyo, mara nyingi hupenda kumtania humu ndani kunako tamasha la michezo, mzee wa mashairi kunako ITV, habari za michezo, Sport Leo ya Radio 1 Studio na Capital Sports pia unakutana naye. Lakini pia tunaye mgeni hapa studio, ni katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT. Lakini tumesikia kwenye Olympic sasa wanataka kuingiza pia na ngumi za kulipwa, tajiulize tabaki bado ni ngumi za ridhaa ama itakuwa ni shirikisho la ngumi Tanzania BFT kama jinsi ambavyo inaitwa yenyewe Boxing Federation Tanzania. Makore Mashaga tuko naye ndani ya studio, si mgeni machoni kwako wala si mara ya kwanza kuja kunako tamasha la michezo, ni mwenyeji sana. Karibu mtazamaji kunako tamasha la michezo. Moja kwa moja mtazamaji wa ITV, tuanze kulitazama letu kubwa kama ilivyoada. Sehemu ya kwanza tunaangalia juu ya mustakabali wa mchezo mmoja, tukiangalia kwa kina na mgeni anakuwepo studio mwenyewe kwa ajili ya kuelezea kwa kina kinaga ubaga juu ya mchezo huo, na kama nilivyokuambia awali, tunaye katibu mkuu wa shirikisho la ngumi za ridhaa Tanzania BFT Makore Mashaga, na kubwa tutazama juu ya safari ya kuelekea Rio Janeiro, safari hiyo ambayo bila shaka sasa imekoma ama imeweka nukta, hakuna tena safari hiyo. Makore Mashaga, ndio hivyo nadhani.
Uko sahihi kabisa, kwa maana kwamba ule uwezekano wa timu ya taifa ya ngumi kwenda kushiriki katika mashindano ya Olimpiki kwa mwaka huu 2016 sasa haupo tena, kwa maana kwamba ushiriki wa michezo ya Olimpiki huwa una taratibu zake kabla ya kwenda kushiriki katika hayo mashindano ya Olimpiki. Na kimsingi mashindano huwa yanatolewa ya vigezo vya kuweza kuwapata washiriki wa kwenda kushiriki katika mashindano ya Olimpiki, lakini sisi kwa Tanzania mwaka huu hatukuweza kukidhi hivyo vigezo, kwa maana kwamba hatukuweza kwenda kwenye mashindano yoyote yale yaliyokuwa yameandaliwa kwenda kupata vigezo vya kwenda kushiriki katika mashindano ya Olimpiki. Na kubwa kabisa ambalo ni sababu kubwa ambayo imetufanya tumeshindwa kwenda kwenye hayo mashindano ni ukosefu wa fedha za kutosha za kuwachukua hawa mabondia kwenda katika hizo nchi ambazo zilikuwa zimetengwa au zimetayarishwa kwa ajili ya mashindano ya kushiriki katika kufuzu kuelekea katika mashindano ya Olimpiki. Ingawa sisi kama Tanzania tulikuwa tumejiandaa ipasavyo, kwa maana kwamba tulikuwa na mabondia wengi ambao walikuwa na kiwango ambacho kinastahili kabisa kwenda kushindana katika hayo mashindano, na tulikuwa tuna uhakika kwamba tutapata mabondia wengi kulingana na yale mazoezi ambayo tulikuwa tumejiandaa kwa muda mrefu, lakini tulishindwa kutokana na fedha, kitu ambacho kiuhalisia kimekuwa kipo nje ya uwezo wetu. Tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo, lakini ile kuachiwa kama shirikisho tu BFT kutafuta fedha za timu ya taifa kwa ajili ya kwenda katika hayo mashindano limekuwa ni swala gumu, na kiuhakika nikiri halitawezekana. Na kwa kufanya hivyo hata aletwe kiongozi gani, kwa sababu nimejaribu sana kutumia akili, nimejaribu sana kutumia maprofessional wa kutafuta fedha, lakini imeshindikana kabisa. Lakini kikubwa sikuachia hapo hapo, nimefanya utafiti kwa nchi mbalimbali namna gani ambavyo timu zao za taifa, sio za mchezo wa ngumi tu, za michezo mbalimbali, kwa jinsi gani zinavyoweza kwenda kwenye mashindano mengine, lakini Tanzania sisi tunashindwa. Nikaona wenzetu wako makini na michezo wanaipatia kipaumbele kinachostahili kabisa kabisa, kwa maana kwamba kuna mafungu ambayo yanatengwa kwa ajili ya timu ya taifa. Lakini tofauti na Tanzania, siwezi kusemea michezo mingine kwa maana kwamba tunaongelea mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi sisi hakuna fedha yoyote tunayoipata. Hakuna.
Tutakuja kwenye huu utafiti wako ambao utakuwa na majibu mazuri kwa taifa na faida kwa ajili ya mashindano yajayo. Kwanza Kuna wakati ambapo ilikwishawahi kutokea hatukwenda kwenye mashindano ya Olimpiki kama ilivyotokea mwaka huu.
Ya, sio mara ya kwanza, kwa sababu nakumbuka hata kipindi kile cha nyuma kuna miaka fulani tuliweza kushindwa. Ilikuwa kama kipindi cha miaka miwili mfululizo ya mashindano ya Olympic tuliweza kushindwa, na ikawa baada ya hapo ndo tukawa tumempata yule bondia Emilian Patrick, lakini naye alishindwa kwenda kutokana na matatizo ambayo yanaambatana na hiki kitu ambacho nitakuja kukieleza kwa na baada ya hapo nakumbuka tena tulifurukuta tukampata Kidunda akaweza kufuzu, akawa amekwenda kwenye Olympic ya 2012 kule London, na 2016 ndo tumeshindwa kabisa mpaka kupata fedha za kwenda kwenye mashindano ya kufuzu kuelekea mashindano.
Emilian Patrick Diana nakumbuka, ambaye alijitokeza. Okay. Sasa sababu zinafanana. Naam. Ile ya London ile. Okay, sababu zinafanana za huko nyuma ambazo zilisababisha tukashindwa kwenda na za mwaka huu.
Kiuhalisia sababu ni kama ni zile zile, kwa maana kwamba siku zile serikali ilikuwa inatoa fedha kwa mabondia wachache sana kwenda kwenye mashindano ya kufuzu. Sasa ushindani ulikuwa hauko sawa na nchi zingine, kwa maana kwamba siku zile tulikuwa tunapeleka mabondia wawili watatu kwenye mashindano, kiasi kwamba ushindani na nchi zingine ulikuwa hauko sawa, kwa maana siku zile full team ya boxing ilikuwa na wachezaji 12, lakini utakumbuka Tanzania kwa kipindi kile cha nyuma ukipeleka mabondia wengi wamepeleka watano. Kwa hiyo unaona kimsingi ulikuwa ushajipiga katika weight zingine nyingi ambazo nchi zingine wanapeleka full team ya mabondia 12.
Ni kweli.
Kwa hiyo walikuwa na nafasi kubwa ya wao kupata mabondia ambao wanafuzu kuelekea katika mashindano ya Olympic. Lakini kikubwa pia ilikuwa ni swala zima la fedha. Lakini kinachoonekana sasa hivi hela imebana zaidi. Huo mfumo ambao upo sasa hivi unakuwa ni mgumu sana kuendeleza michezo kiuhalisia, yani kulingana na programu ambazo zimepangwa na vyama mbalimbali vya michezo. Nadhani wakati tutapofika nitatoa ufafanuzi wa kina.
Na tutalizungumza ile sababu, mtazamaji, tunaambiwa zinafanana kidogo kwa sababu licha ya kwamba awali ilikuwa inatoka na fungu kidogo la mabondia, lakini si za fedha za kutosha kupeleka timu kamili ya wachezaji 12 ama bondia 12, lakini walau walikuwa wanakwenda wachache kwenda kutafuta nafasi ya kufuzu, na hatimaye wanapofuzu wanaweza kuelekea kwa tofauti na ilivyo sasa kabisa, ambapo hata senti moja haijatoka kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kupeleka mabondia katika michezo ya kufuzu. Hemedi Kivuyo, umetazama kwa miaka kadhaa mchezo wa masumbwi, unatazamaje mwaka huu tukikwama kabisa? Umefuatilia bahati nzuri tena mazoezi mara kwa mara ya kambi ya timu ya taifa mara kadhaa kila unapoingia na kurudi nyumbani, pia wakikwama kipindi fulani kufanya mazoezi hata ndani ya uwanja, ndani ya taifa, kwa sababu ya kukosa shilingi 50,000 tu ya kufanyia mazoezi, ya kufanya usafi uwanja wa ndani wa taifa. Unalitazamaje hili la kukosa nafasi ya kupeleka mabondia kunako Olimpiki Rio?
Unavyosema 50,000, mtu mwingine anayekusikiliza anaweza akafikiri mzaha lakini ndio hali halisi kusema la kweli.
Naam.
Katibu Makore hapa tumekuwa naye sambamba mara kwa mara hata katika vipindi vya Radio One na Capital na vipindi vyetu vya michezo.
Naam.
Ni amekuwa akionyesha ushirikiano sana hata jitihada zake katika mchezo wa ngumi za yani, tumekuwa yuko mstari wa mbele kusema la kweli katika hilo. Nafikiri Tanzania imepiga hatua pamoja na kwamba bado tuko chini. Tumepiga hatua tofauti na mwaka 2012. 2012 Tanzania ilipeleka wanamichezo 6. Na sasa hivi Rio kule ambayo Agosti 15 nafikiri itaanza.
Naam, Agosti 5.
Agosti 5 tumepeleka wanamichezo 7.
Naam.
Kwa hiyo ameongezeka mmoja. Kwa hiyo ni improvement kidogo, wameimprove ingawa
Judo moja, kuogelea wawili na wanariadha wanne.
bado ni ndogo. Tunaitazama marafiki zetu, majirani zetu Kenya ambao wamepeleka wanamichezo 72 kule Brazil katika michezo hiyo. Tanzania tunakadiriwa kufika watu milioni 45. Lakini tumepeleka zaidi ya milioni 45, Kiswahili sahihi kabisa.
Zaidi ya milioni 45.
Sasa basi tumepeleka wanamichezo 7.
7. Watatu nafasi ya upendeleo.
Naam.
Wanne ndio wamequalify, wamefuzu.
Hivi sasa hapo kuna maswali mengi sana katika hilo, kuna maswali mengi. Je, tuna uhaba wa wanamichezo pamoja tuko raia wengi sana? Tuna uhaba wa michezo, taasisi nyingi zimekuwa hazizalishwi na michezo, ama tumekuwa tuna uhaba wa fedha kama ambavyo amesema hapa katibu mkuu katika upande wao hasa wa masumbwi. Lakini katika upande wa masumbwi angalau kidogo wamekuwa wakijitutumua hata wanapopata nafasi ya kwenda kushiriki, angalau pamoja na kwamba wamekuwa hawarudi na medali. Lakini kikubwa zaidi ni katika upande wa kuogelea. Upande wa kuogelea wakati wa michezo hii ya kufuzu kushiriki Olympic, kusema la ukweli, kuna mmoja Nafikiri ni Sonia ana medali. Alikuwa amepata medali kusema kweli.
Ni kweli eh.
Wamefanya vizuri sana. Katika ngumi kuna changamoto, ingawa jitihada kubwa zimeonekana. Sasa kuna vitu ambavyo ni vice versa Masari hapa. Kuna vitu ambavyo vinaenda kinyume, hasi na chanya. Kama mwaka huu wamekosa fedha na wamejiandaa vizuri kabisa kisaikolojia, wana michezo wamejiandaa vizuri kabisa kiafya, lakini fedha imekosekana. Endapo 20 na 20 ambayo itafanyika Tokyo, Japan, kama 20 na 20 watapata fedha, basi unakuta mabondia hawajajiandaa vizuri kisaikolojia na kiafya, wako vizuri.
Naam.
Sasa hivi wako vizuri kiafya, lakini fedha ndio imewatatiza. Hivyo basi katibu atatusaidia kusema la kweli,
Maana tayari ana utafiti na ametuambia atatueleza hapa.
hata kama atatokea mfadhili hivi sasa akagharamia, pengine muda utakuwepo ama umesha yoyoma, imekwenda magharibi ya roho. Endapo atatokea mfadhili hivi sasa atasema bwana, mimi nitagharamia, aidha serikali ama mtu binafsi, makampuni na kadhalika.
Lakini nadhani Makore tayari sasa lishafungwa swala la kupeleka majina tena Olimpiki
Yaani kwa mashindano kama nilivyoanza kusema katika maelezo yangu ya awali, utaratibu wa kushiriki mashindano ya Olimpiki huwa unaanza mara tu baada ya Olimpiki nyingine kuwa imemalizika.
Kumalizika
Kwa sasa hivi tunaanza maandalizi 20 na 20
Na yani sasa hivi labda tuongelee Olimpiki ya 2020, lakini hii tayari majina yashakwenda, ishafungwa.
Ishakwenda na ndio saba wametangaza.
Watu wote ambao wataenda kushiriki wanafahamika kutoka katika nchi, na si kwa mchezo wa boxing tu, katika michezo yote, kwa sababu elewa, Olympic ni michezo mikubwa kuliko
yote.
Naam.
michezo yote duniani ambayo inahusisha nchi zote na michezo yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo swala zima la kusema kwamba hata akitokea mtu ana fedha kiasi gani, hakuna uwezekano tena wa kushiriki hii Olympic ya 2012 inayofanyika kule Brazil, kwa maana kwamba taratibu zote zimeshakwisha na kinachofanyika sasa hivi ni matayarisho ya mwisho kwa wale wana michezo ambao wamefuzu kuelekea katika haya mashindano ya Brazil.
Mimi nataka turudi kwenye utafiti ambao uliofanya kwenye mataifa mengine. Nini wao wanafanya wanafanikiwa
Kikubwa ambacho mataifa mengine nachokiona nachokifanya, kwanza wamekipa kipaumbele michezo. Wameona kwamba taifa ambalo lina wana michezo ambao wanafanya vizuri kimataifa, wanaongeza uchumi sana katika lile taifa, kwa maana kwamba wamekipatia kipaumbele kinachotakiwa, kwa maana kwamba wanatenga bajeti ambazo zinasaidia timu zao za taifa. Nikitolea mfano wenzetu wa Kenya, kwa nini wanafanikiwa? Serikali yao iko committed sana na michezo na kuna bajeti kubwa ambayo inahusika moja kwa moja katika michezo. Lakini pia nikiangalia pia National Olympic ya kwao iko jirani sana na vyama vya michezo ambao ni wanachama wao, na kinawasaidia sana hasa inapotakiwa kwenda kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa, kwa maana wao wanakwenda sana kwenye mashindano mbalimbali, hata haya ya kufuzu karibia yote wamekwenda, kwa sababu mashindano ya kufuzu yalifanyikia kule Yaounde Kameruni ya kwanza ambayo ilikuwa inahusisha bara la Afrika, lakini ya mwisho ambayo ilikuwa inahusisha dunia nzima imefanyikia katika mji wa Baku Azerbaijan, na qualification nyingine ilikuwa inahusisha professional boxing na watu wa professional ndani ya AIBA yamemalizika juzi kule Venezuela. Sasa wenzetu ambao serikali zao zimepatia umuhimu unaostahili michezo, kuna mafungu ambayo yameshatengwa tayari, kwa maana kwamba wamepewa na wanakwenda kushiriki katika hayo mashindano. Nimefanya utafiti kwa wenzetu wa Kenya, Waganda ambao ni majirani zetu, lakini wenzetu pia Rwanda, Burundi, hizi nchi ambazo zinazotuzunguka, ni wa utaratibu wa hela, mafungu yapo kwa mashindano mbalimbali ya kimataifa, tofauti na Tanzania. Tanzania mnaambiwa mwingie mitaani tu kama kuku wa kienyeji, muombeombe, mkipata ndo mwende, wakifuzu basi ndo serikali wachukue. Ni kitu ambacho katika utafiti wangu nimeona ni vigumu sana kufanikiwa, na hatutafanikiwa maisha hata umlete kiongozi gani kwa utaratibu wa kusema kuombaomba, uombe upate au usipate. Na Tanzania kwa sasa hivi ilivyo, ni vigumu sana mtu kupatia fedha yake kama hakuna kitu cha msingi ambacho naye anapata.
ambacho naye anapata?
Na nimeona ufadhili mwingi unaopata, na ndio maana unaona hata hivi vilabu vingi vya hata ufadhili unaokwenda kwenye michezo, vilabu kama vilabu vingi vina manunguniko makubwa yako chini kwa chini, kwamba hawaoni faida sana ya huo ufadhili unaopata.
Naam.
Ufadhili wa fedha za watu tofauti una mazingira ambayo yana mambo mengi ya kificho. Yaani mtu hawezi akatoa hivi hivi kusema anatoa fedha yake kwamba anufaishe taifa, ni vigumu sana. Kuna mambo mengi ambayo yapo katika ufadhili. Lakini pia mimi tofauti na hivyo, Pia mpaka waziri tumemuhusisha na ametusaidia kutafuta fedha. Ndio huo unasema huu utaratibu wa kusema inapofikia vyama timu za taifa kutegemea hela za kuombaomba bila bajeti ya kusaidia timu za taifa, bado tunajidanganya.
Kwa serikali nao walisema hawana fedha za kuwapa nyinyi.
Serikali walikuwa hawana fedha, walisema hawana fedha, wakaingia kusema pia wanatusaidia kutafuta fedha, lakini pia haikupatikana kutokana na utaratibu. Hakuna fungu maalum ambalo lipo kwa ajili ya maandalizi ya kwenda kushiriki Olimpiki, kwa sababu serikali baada ya kuulizia katika vikao ambavyo tulikaa vya mwisho walisema wao wana fedha ya kupeleka tu wana michezo ambao wamefuzu, lakini hawana fedha ya kusema wawapeleke wana michezo katika mashindano ya kufuzu, kitu ambacho nakiona ni kigumu sana serikali ilivyotuambia, yani kwamba wao wanaichukua timu ambayo tayari imeshafuzu, lakini hayo masuala ya kufuzu ni vyama vyenyewe vihangaike, vijue vitapata pesa wapi, vipeleke wana michezo katika mashindano ya kufuzu.
Au ni serikali ama ni serikali ndio ilisema hivyo?
Wakishafuzu sasa hapo.
Lakini sasa Makore Mashaga, mkuhoji hata kwani Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo sina bajeti, ina bajeti yake ya bunge, kwenye bunge wana bajeti ya mwaka mzima na kuna fedha wanapewa kama wizara. Pengine kwa nini zile fedha za wizara za michezo zisifanye kazi katika michezo, pengine kusaidia kwa peleka kufuzu? Hamkuhoji hili?
Na mimi sio msemaji wa serikali, lakini kile tulichoongea na serikali, nimekwambia toka mwanzo wa vikao vyote vya maandalizi tulikuwa pamoja na serikali, na wakatuambia tulete bajeti, na sisi tulipeleka bajeti pamoja na hayo mashindano mbalimbali ya kufuzu.
Ya kufuzu.
Lakini siku ya siku pia hatukuona msaada wowote mpaka sasa hivi. Hakuna msaada wowote tuliopata kutoka serikalini wala Tanzania Olympic Committee, mpaka tunashindwa kwenda katika hayo mashindano. Lakini sisi kama viongozi, nakumbuka hatua ambazo tuliozichukua, tulienda moja kwa moja kumuona waziri anayehusika na michezo, tukaongea naye na wizara yake, akatuambia atatusaidia, lakini kweli alijitahidi kutafuta fedha.
Na michezo na ndio wizara yake na bajeti yake, kama ilivyo wizara ya miundombinu huku tunaona tengeneza barabara.
Jibu alilotupa amesema amejitahidi na yeye kutafuta fedha, lakini hakupata fedha za kuweza kutusaidia kwenda katika yale mashindano yalikuwa ya kufuzu yale ya Yaounde Kameruni. Basi ilikuwa karibu na ndio nchi nyingi zimefuzu katika hayo mashindano.
Hapa ndio ilikuwa karibu kweli.
Basi baada ya hapo sisi hatukuwa na njia yoyote, kwa sababu hata mheshimiwa alijitahidi, kwa sababu alihangaika huku na huku, na sisi tulimbana sana, tulimhangaisha sana mpaka tukawa kero kwa hiyo nia tuliokuwa nayo ili wachezaji wetu waende tu.
Waende.
Tulijitahidi sana kwenda maofisa ofisini kwake, walitupa ushirikiano, lakini jibu alilotuambia kwamba yeye naye amejitahidi, ameshindwa kupata hizo fedha kutoka kwa watu, kwa sababu alituambia wazi kwamba bajeti ya serikali kama bajeti haipo, nachokifanya ni mimi kama mimi kutafuta fedha kutoka kwa marafiki zangu, kama nikipata basi mtakwenda. Lakini mwisho wa siku naye akawa hakupata fedha za kuweza kutusaidia kwenda kwenye hayo mashindano.
Bajeti kuweza kusaidia. Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kama bajeti hawana, lakini bungeni tunasikia kwenye bunge la bajeti nao wana bajeti yao. Lakini ndo michezo ndo hivyo. Kivuyo umemsikia kwa muda mrefu Makore Mashaga akizungumza kwa masikitiko, kwa sababu raha ya mzazi ni kumwona mwanae anafanikiwa. Kama kiongozi amefanya jitihada za kuweza kuweka bondia kwa uwanja, watoto wao mabondia wao wanashindwa kwenda katika mashindano haya. Tutaendelea kuwa kichwa cha mwenda wazimu kwa mwenendo kama huu?
Ni kweli hilo halina mjadala, tutaendelea hivyo hivyo kwa sababu ndo tumejiwekea mazingira ya kuanguka, kwa hiyo lazima tuanguke. Ni amenikumbusha tu ni kwamba kwa mzazi anaweza akakubaliana na mwanae kuoa, akamwambia mimi nitakugharamia harusi lakini hela ya posa sina. Kwa hiyo anambia mimi nina hela ya kukusafirisha kule kwa mashindano, lakini hapa haya ya awali ili apatikane kushiriki mashindano hela sina. Kwa hiyo kusema kweli imekuwa inaleta ukakasi kidogo, inarudisha nyuma. Kimsingi kwa maongezi haya na kwa uzoefu na katika kudadisi haya na yale, unapata majibu tu moja kwa moja kwamba serikali kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, hatuwezi kuilaumu wizara na waziri wake moja kwa moja kutokana na aina ya waziri tulionaye. Tunajua ni mwanamichezo, ametoka kwenye familia ya michezo.
Lakini mimi bado na swali lile lile tu kwamba bajeti ya ile fedha yao ya bajeti ya mwaka huwa inafanya shughuli gani?
Kuna bajeti ambayo wanaweza kukwambia subiri bajeti ya mwaka mpaka iishe na ianze upya.
Maana kama nishati na madini tunaona masuala wanatengeneza, masuala wanaboresha miundombinu ya umeme na kadhalika.
Kuna mwaka wa bajeti. Na kwa kuna malalamiko pia, bajeti ya wizara ya michezo ni ndogo mno. Kwa pengine,
Hata hiyo ndogo tungeona basi hata gloves wananunulia mabondia basi walau hata 50,000 wanawalipia kufanya mazoezi uwanja wa taifa.
na ndio maana nasema kuna kitu fulani ambacho kinafanya Tusiwalaumu moja kwa moja, na kuna kitu ambacho tunaweza kusema hizi ni lawama zao moja kwa moja, kwa sababu kuna viashiria vingi kwamba haijatilia mkazo katika michezo. Lakini utetezi wao kwamba bajeti ni ndogo, bajeti ya Wizara ya Michezo inapewa ni finyu, hiyo inawezekana tukaondoa katika lawama kwa sababu ni finyu. Lakini la kutelekeza timu inaonekana kabisa kusema kweli hatupo serious katika michezo, hasa katika serikali yetu. Lakini pia kuna michuano ya madola ambayo nadhani itafanyika 2018, michuano ya madola. Sijui mmejiandaje hiyo kuelekea madola 2018, lakini pia ni wazi kwamba michuano hii inapomalizika ni maandalizi ya michuano mingine. Sasa hivi Olimpiki inapomalizika ni maandalizi ya 2020 Tokyo, Japan. Hivyo basi 2012 hapana shaka mlikuwa mnajua kabisa 16 kutakuwa kuna michuano kule Rio, Brazil. Labda wakati huo 12 mara tu baada ya kufeli kama ilivyokuwa utamaduni wetu, mlianza mikakati, mlikuwa mna kuna mbinu zinatumika. Kuna ya kwanza mkishindwa, ya pili, mbinu ya pili ni nini? Serikali ikishindwa kutusaidia, mbinu ya pili ni nini? Kwanza ni sisi wenyewe, pili ni serikali. Je, tukishindwa kwa serikali, je, tukishindwa sisi tunafanyaje? Hamkuwa na alternative nyingine yoyote? Lakini hilo ni nafikiri ni haya mawili
Ajibu kwanza hili. Naam, tangu 2012 ya kwanza kujiandaa
Labda kabla ya kujibu hilo nitoe labda alternative ya nini tukifanya. Kwanza, tatizo kubwa linakuwa kwamba michezo si tunachukulia kama ni mchezo tu, kama hatuoni kama kujifurahisha, hatuoni kama ni sehemu ya kazi.
ya kujifurahisha.
Na ndio maana hata ukiongea na watu wa serikali katika hivyo vikao ambao mnasema mkoji, wanasema hata wao hawapendi kuona wanaongoza vyama vilivyo maskini. Shida kubwa inakuwa bajeti inayotengwa na serikali, kwa sababu inakuwa ni kama ya kuwalipa wale watumishi tu na kufanya shughuli za ofisi, lakini maendeleo ya michezo kwamba hizi national team zifanye mazoezi, ziwe na viwanja vizuri, hiyo haipo. Haipo, yaani kwa wao wanavyotuambia haipo, haitengwi hiyo fedha. Fedha inakuwa ya ofisini tu, ya matumizi ya ofisi, ya kuwalipa mishahara na shughuli za stationery, ndio fedha inayotoka nani.
basi.
Lakini na wao hawapendi kuona wanaongoza vyama vilivyo maskini au vyama vinavyoshindwa kwenda katika mashindano hayo. Ili wizara ile iwepo, inatakiwa iwe na mafanikio. Kwa hiyo pia nikitaka kujibu swali lako ni kwamba sisi tulielewa, na ndio maana tumeandaa timu yetu vizuri sana. Timu yetu ya ngumi imeandaliwa vizuri mno kwa mwaka huu, na tumefanya jitihada kubwa mno kuhakikisha kwamba timu inakuwa na wachezaji ambao wamefikia ile standard ambayo inatakiwa. Lakini swala ambalo limejitokeza ndio nimekuambia limekuwa ni nje ya uwezo wetu, kwa maana kwamba fedha sasa hivi imekuwa ni ngumu mno kwa watu ambao walikuwa wanatusaidia kwenda kuomba, limekuwa ni tatizo. Tumejitahidi sana kuomba, na safari hii nakwambia tumetumia mpaka maprofessional, watu wa marketing kutusaidia kutafuta fedha, na tumeanza zamani, tulikuwa tunaelewa sisi haya mashindano yapo, lakini pia na serikali ilikuwa inaelewa. Tumekaa nao vikao kama nilivyokuwa nakwambia.
Naam.
Sasa shida kubwa imekuwa ni kwamba tulikuwa tunategemea hela ya kuomba, kwa sababu BFT kama BFT siku zote huwa nasema hatuna ruzuku kutoka serikalini na hatuna ruzuku kutoka katika International Federation yetu, nikimaanisha AIBA.
Naam. Na hata mashindano yenu pia hayana viingilio.
Na mashindano yetu mara nyingi yanakuwa ni free sisi, kwa maana kwamba tunataka tuhamasishe huu mchezo na uchukue na nafasi yake. Na kweli tumekamata watu wengi. Ukiongelea boxing Tanzania lazima utajua hapo, ingawa kuna ugumu wa jinsi hiyo.
Wakati unakimbia sana Makore Mashaga, sasa nini cha kufanya?
Cha kufanya mimi nirudie ushauri kwamba michezo tuipatie kipaumbele kinachotakiwa, kwa maana kwamba inapofikia timu za taifa itengwe bajeti kwa ajili ya maendeleo ya michezo, kwa maana kwamba inapofikia kwamba hii ni national team ihudumiwe na taifa kama national team na iwe na bajeti kulingana na zile kalenda ambazo tunakuwa tunazipeleka baraza kwa kila mwaka, kwa sababu katika zile kalenda ambazo tunazipeleka baraza huwa zina mashindano yote ambayo tunategemea kwenda kushiriki. Kwa hiyo kwa kutumia zile kalenda itengwe bajeti ya timu za taifa. Timu za taifa zisiwe ombaomba kwa kutegemea wahisani.
Wahisani.
Lakini kama mfumo utategemewa wa kuombaomba, atokee mtu wa kupatia kipaumbele kama rais alivyopatia kipaumbele swala zima la madawati, kwamba limewezekana, kitu ambacho ilikuwa unaona kama ni ndoto, lakini akitokea mtu mwenye mamlaka, mwenye sauti hapa serikalini, aamue kusimamia michezo kama ilivyosimamiwa madawati, na hakika tunaweza pia tukafanikiwa kama hakuna uwezekano wa kutengewa fedha ya serikali. Atokee mtu ahamasishe fedha zipatikane kwa ajili ya timu za taifa.
Na isiwe mchezo wa ngumi tu, iwe michezo karibia yote, hasa ile inayofanya vizuri, nikimaanisha boxing, nikimaanisha wenzetu wa RT, riadha na michezo inayokuja vizuri kama netball, basket.
Riadha hawa.
Kwa kufanya hivyo, na hakika tunaweza tukapata maendeleo ya kuwapata wanamichezo wengi wa Tanzania ambao wanaweza wakaenda kimataifa. Lakini huu mtindo wa kusema tutegemee kuombaomba, tunapoteza vipaji vingi na Watanzania wengi wanakuwa wanacheza mashindano ya lokale, na taifa kama taifa naona linakosa kunufaika kutokana na wachezaji wengi ambao tungewapata wa kimataifa. Kwa maana kwamba sasa hivi pia katika boxing, amateur boxing wameanzisha professional boxing, wenzetu wananufaika sana, na bahati nzuri tunaweza kutolea mfano wa Kenya waliopata bahati ya kuingia katika hiyo program ya professional boxing ndani ya AIBA, washakuwa na mafanikio makubwa, kwa maana kwamba wanalipwa fedha nyingi mno, na sasa hivi washajenga majumba kwao. Unajua mtu akijenga nyumba,
Sasa na nyinyi ndo kama wale nilivyosema, BFT itakuwa sasa ni shirikisho la ngumi Tanzania ama ilikuwa shirikisho la ngumi za ridhaa kama ilivyokuwa awali Tanzania?
vision yetu ni kuwa la kimataifa zaidi, na uwezo tunao na wachezaji tunao, tena wana kipaji zaidi ya hao wa Kenya ambao wameshaingia, kwa sababu haya mashindano tunaocheza tunakuwa na uwezo wa kwenda sisi kama BFT. Hao wa Kenya ambao wapo kwenye program za AIBA, mabondia wa kwetu wanawapiga na wanawashinda kivizuri mno, lakini sisi tatizo la msingi nadhani nimelieleza kiufasaha zaidi ni kwamba fedha za halali kwamba ambazo hazina ni kitu ambacho unaweza ukakipata kibaya au wana michezo wetu wakaingia katika matatizo, ndio limekuwa tatizo, kwa maana kwamba hatuna fedha za kuweza kukamilisha programu za msingi ambazo tumezipanga.
Naam. Naam. Okay. Naam, asante sana Makore Mashaga, nichukue la kwake lile. Kama endapo tunataka michezo iweze kufanikiwa, basi tu atokeze mtu mwenye mamlaka, kiongozi mwenye mamlaka, ama sauti ya mamlaka itoke kama ilivyokuwa kwenye kampeni ya madawati, basi na michezo na yenyewe pia iliwekewe mkazo kama huo. Utaona namna ambavyo Tanzania ilivyokuwa na vipaji lukuki vya michezo mbalimbali, ikiwemo mchezo wa masumbwi, mchezo wa kwanza Tanzania kuleta medali katika mashindano ya kimataifa. Makore Mashaga, katibu mkuu wa BFT, nikiwa na maana Boxing Federation Tanzania, shirikisho la ngumi Tanzania, ambaye ametueleza mengi, hasa kubwa ilikuwa ni sababu zilizopelekea wao wakashindwa kabisa kupata timu ya kwenda ama kupata wachezaji walioweza kufuzu kwenda kushiriki mashindano ya Olimpiki yatakayoanza kurindima huko Rio de Janeiro jijini nchini Brazil huko Agosti 5. Amezungumza mengi, sababu kubwa ni fedha tu ya kuwapeleka kwenda kufuzu, na imani kwa maandalizi ya muda mrefu waliyopata tangu mara baada ya michezo ya Jumuiya ya Madola kumalizika. Tunakumbuka ikaenda kwenye All Africa Games, lakini sasa wamenoa kabisa kwenda kunako Olympic. Break fupi, tukirejea habari za kitaifa kisha habari za kimataifa. Na mtazamaji, wakati mzuri sasa kutazama habari za kitaifa, na moja kwa moja tuanze na pambano ambalo limepigwa hapo jana kati ya Yanga na Medeama, mchezo wa tatu kwa Yanga katika michuano ya hatua makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Haya, cheza pale kwa Kenani, piga mpira mrefu mbele huku unamtafuta Bernard Danso. Danso anacheza na Moses Amposa. Amposa anacheza, anawekwa chini mchezaji huyu, na kadi inaweza katoka hapa. Usilalamike, utapewa kadi wewe. Mbuchi amecheza vibaya, maana alivyomwingia ile sivyo.
Ni Juma Abduli, lakini dhamira yake mwamuzi amemwepushia kadi kwa sababu dhamira yake haikufuata mwili, alikuwa anafuata mpira.
Kushapiga mpira mrefu kule Abbas Mohamed kataka kichwa Kevin Yondani, Yondani. Cheza nani? Daniel Amoa. Amoa bado na mpira, Daniel arudishiwa tena. Anampa Mohamed Abbas. Abbas anapenyeza mpira mrefu mbele kule, lakini hakuna mtu. Unakwenda kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Medeama.
Kuna kitu fulani hapa katikati mwa uwanja bado Yanga hawajakifanya.
Anakwenda mbele sasa, Juma Abdullah apiga mpira mrefu mbele, amtafuta Messi Tambo kule, Tambo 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 akatagwa kifua hapa mchezaji huyu Aide. Cheza kwa pana, huyu alikuwa ni Mposa, Mposa anampa Aide na kataa Msuva na mpira. Taban Kamusoko, kama Mpotelo Kamusoko, tuliza vizuri kifuani Kamusoko, mpa tena Juma Abduli, Juma Abduli Kamusoko, Taban Taban anampa tena nane huyu Mbuchite, Mbuchite anabadili upande kule, mtafuta Oscar Joshua, atacheza mpira ule, Oscar anatuliza vizuri, kawai bwana Oscar Joshua anaingia anapiga cross, Oscar Tori Wanauacha mpira wa Hamisi Tambwe. Namna gani Tambwe? Ilikuwa ni timu kutoka Burundi tungesema na mipango nayo, lakini hii imetoka Ghana. Sijui kama hata wanafahamiana. Cheza hapa Juma Abduli. Juma Abduli na mpira rudisha tena kwake, anaweka chini. Ngoma, refa anasema cheza mpira wewe. Sio kila saa unaanguka, anarudisha katika tani ile Moses, hapana Daniel Amo. Amo anapotea mpira, chukua Kevin Yondani. Yondani mpira Yondani anampa Kamusoko, Kamusoko na Rasa Ngoma. Ngoma cheza na Juma Abduli. Juma Abduli chop sasa mpira vizuri kule kwa Hamisi Tambwe kwa kichwa, lakini chepesi kile kwa mbali na goli, anodaka Gay.
Kichwa kilikuwa hakina nguvu, lakini katikati mwa uwanja Yanga wanapaswa kujirekebisha kwa sababu Medeama wanatawala katikati mwa uwanja. Ni kama gari inayokosa engine ama inasizi, kwa hiyo itashindwa kwenda. Lazima katikati Yanga watawale mchezo. Na kule mbele namuona Donald Ngoma anarudi katikati kutafuta mipira, wakati mwingine anachukua mpira hana wa kumpelekea.
Kusharushwa mpira ule tayari anatoa bado nao. Refa anasema foul ile, kuna sema jambo.
Kwa sababu Ngoma anapaswa kukaa maeneo yale ile apewe mpira, lakini anakuja kutafuta.
Ngoma
Kwa hiyo akipata mpira
kushaanza mpira ule, tuendelee na mpira kwa Bwene, cheza nyuma kwake Samuel Adede. Dede Abbas pana, huyu ni Daniel Amo. Daniel Amo apiga mpira mrefu mbele tena kule kwa Kenani, anapoteza mpira ule Juma Abduli. Juma Abduli cheza na Taban Kamusoko. Juma Abduli anawaita njoni, mbona mnajificha? Msuva anachukua mpira ule. Msuva cheza na Juma Abduli, kampa tena hii sasa, lakini je, ina faida? Msuva kapewa tena Msuva anacheza kama kiungo wakati viungo wapo. Kazi hiyo alipaswa afanye viungo Mbuyu Twite na Taban Kamusoko. Kuna umuhimu wa Haruna Niyonzima pengine panapo majaliwa baadaye kuingia, kwa sababu shughuli hizo alitakiwa zifanye wao na si kazi ya washambuliaji. Ngoma na mpira, Ngoma cheza Misi Tambo na mareli yake, ana Chirwa
kidarini, lakini inachukuliwa vijana wa Medeama. Akwa Abbas Mohamed na Mbuyu Twite analala Manuel Mbuyu Twite, refari anapuliza kipenga anasema weka hapa. Inapigwa kuelekea lango la timu ya Yanga.
mchezaji bwana kaona eneo zuri, naweza katoa kadi ya njano, akaamua biringite sana chini kana kwamba ameumia sana kweli kweli. Lakini asingelifanya Mbuyu Twite alitumia akili ile tackling nzuri, maana bila namna ile pengine angeliweza kuleta madhara kuna lango la timu ya Yanga.
Hiyo na wakati mwingine mwamuzi kama yuko makini zaidi ile hatoi adhabu ya faulu ile, hatoi adhabu ile kwa sababu mtu analala Manuel anakwenda kuchukua mpira na si mwili. Lakini hili mwamuzi wakati mwingine ni maamuzi ya mwamuzi tu. 1 2 3. Sikiliza hiyo inapigwa katika lango la timu ya Yanga kule. Goal kick. Hii aliwahi kutufunga Mohamed Salah, timu ya taifa ya Tanzania. Goal kick. Dida anaambia nendeni mbele, anapiga Majalo katikati ya uwanja, anasukumwa Donald Ngoma, lakini bado anapigwa katika lango la timu ya soka ya Yanga. Referee anasema offside, mwamuzi offside. Wakati wowote inawezekana ikawa mapumziko. Hiki chumba kimetawaliwa na hali ya utulivu hivi sasa. Bosu anauliza wapi, piga mbele basi. Anamtafuta Hamisi Tambwe, Hamisi Tambwe anambamba wingi ya kushoto, Hamisi Tambwe anamtafuta Oscar Joshua. Joshua anapiga Chirwa, Chirwa anageuka, Chirwa anambamba, Chirwa, mpira ni wa kurushwa, anaondosha katika hatari mmoja wa walinzi wa timu ya Medeama kutoka Ghana. Anarusha Oscar Joshua, naye ana historia ya kurusha kama Godi Nasule Mlimba. 1 2 3, anarusha katika lango la timu ya, anaokoa, anaondosha Sabani Kamusoko, anapiga Mbuyu Twite, Mbui anamtafuta Juma Abdul, Juma Abdul, hapana shaka itakuwa wa kurusha, inarushwa. Juma Abdul rusha, anamrushia Donald Ngoma, kona, hapana, goal kick, goal kick. Matangazo mubashara kupitia Radio 1, uwanja wa Taifa Dar es Salaam, Yanga dhidi ya Medeama ya Ghana. Goal kick anapiga goalkeeper Daniel Ajin. Half time. Mpira ni mapumziko. Yanga 1, Medeama ya Ghana 1.
Kipindi cha pili tayari kimekwisha anza na Medeama ndio ameanza mpira huu, unapenyezwa kule mpira, lakini Oscar Joshua aondosha mpira ule katika hatari. Kidevu, moja kati ya madereva bajaji mahiri pale Mwenge.
Anasema tunawapata vizuri Radio 1 sana, tuko pamoja kwa kuiombea Yanga ishinde goli 4, anaandika hivyo. Mwingine hapa ni mzee Mtumweno naomba Mtwara, naye pia anasema Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Yanga wa kimataifa, japokuwa mtani hataki tuitwe wa kimataifa. Anakwenda sasa hapa, nani huyu? Ni mchezaji huyu Bernard Danso, lakini anawekwa chini hapa, inakuwa ni faulo kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Pigwa faulo ile chap chap hapa na Medeama. Sasa anapiga nani? Kwakwa. Kwakwa ndo anakwenda kupiga mpira ule. 1 2 3, anaangalia upeleke mpira wapi ule. Piga mpira mrefu mbele kule golini katika lango la timu ya Yanga. Dida daka vizuri mpira ule. Rusha chap chap, anarusha sana Hamisi Tambwe, tuliza kifuani, tulizaji Hamisi Tambwe. Cheza kule na Juma Abduli. Juma Abduli cheza tena na Taban Kamusoko. Kamusoko kwake Vincent Bossou, nyuma anacheza Yanga hawa. Cheza kuna Kevin Yondani. Kevin Yondani anageuka tena. Anajaribu kusogea na mpira ule. Piga mpira mrefu mbele, anamsikiliza Dida. Dida Malali amepiga mpira mrefu mbele kule nani? Kataa kwa kichwa pale vijana hawa Medeama katikati ya uwanja ambao Twitter anagonga tena kichwa, anasema amepiga kichwa vibaya hichi, uliruka na kipepsi, kwa hiyo ungeweza kuleta madhara kuna kolango, kuna kwa mchezaji mwenzako, pengine hata akamuumiza. Haya, piga mpira mrefu mbele kule, nani huyu? Danilo kataa hapa na goalkeeper Dida anadaka mpira ule, anaambiwa mchezaji ule umecheza madhambi ya timu ya Medeama. Piga mpira mrefu mbele kumtafuta Messi Tambwe. Messi Tambwe anasidiwa keti na Daniel Amoa, anakwenda tena Chirwa, alikuwa ni Msuva yule, alikuwa ni Simon Msuva, badili upande huko kwa Oscar Joshua. Joshua anagonga kichwa vizuri kwake Chirwa. Chirwa anakwenda, Chirwa na mpira, Chirwa kabwa vizuri, lakini Mbuyu Twite anachukua mpira ule. Mbuyu Twite anakwenda, Mbuyu Twite anampa nani? Oscar Joshua. Oscar Joshua kwa Chirwa, anapiga sana, anaibiwa mpira ule, piga mpira mrefu mbele, mtafuta kipa kule, lakini kipa Dida anakuwa makini na lango lake, anadaka mpira ule. Huyu mchezaji alimchungulia golikipa amesimama wapi, akajaribu bahati yake, piga mpira mrefu mbele kwake Msuva. Msuva anatuliza, Msuva anagonga kwake Kevin Yondani katikati ya uwanja sasa. Kevin Yondani anaangalia mpenani, gonga kwa Ngoma. Ngoma anatuliza vibaya, mpira unaibiwa ule. Taban Kamusoko kamrudishia na Ngoma. Ngoma Kamusoko anampa huku Oscar Joshua. Haya, Oscar anampa tena Ngoma. Ngoma na mpira, anaangalia mpenani, cheza katikati kama Msuva. Msuva jaribu shuti ile, Hamisi Tambwe namna gani Tambwe! Gol! La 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 la, kosa goli ile la wazi kabisa, golikipa anamgonga miguuni. Ndosha katika hatari ile sasa. Moses Mposa, Mposa gonga vizuri, lakini Kevin Yondani amekwisha, Mbuyu Twite akwisha fika. Juma Abdullah chopo mbele kule, kimbia Msuva, unatoka mpira nje, unakwenda kurusha kuelekezwa lango la timu ya Yanga. Kusha rusha chap chap, anakimbilia mpira ule Enoch Ata. Haya, piga cross ile hatari katika lango la timu ya Yanga. Oscar Joshua, Oscar anauacha mpira, piga na goli lake la kushoto, mpira mrefu mbele, lakini hamna mtu katikati ya uwanja, anachukua tena Ghana. Medeama anageuka vizuri, piga chenga mwili, badili upande kwake nani huko? Ni Samuel Adede. Samuel Adede jaribu kuingiza, anaambiwa Oscar Joshua, umechezewa madhambi na Kwame Boahene.
Yanga wanapaswa kupata bao Amri Masare, vinginevyo kadiri muda unavyokwenda Medeama nao wanazidi kuwa mahiri zaidi na kutumia upenyo, kwa sababu wakipata nafasi wanaweza wakaitumia Yanga wakalala.
Kushapiga mpira mrefu kule Kevin Yondani, nakataa, hakuna mtu. Dakika ni ya 50 ya mchezo. Haya, Hamisi Tambwe anacheza madhambi, acha kulalamika, cheza mpira, gonga kichwa kule, Msuva anatuliza mpira ule, Msuva anaingia nayo, Msuva kwa kasi anakwenda, Msuva, Msuva anaingia nayo, Msuva anampa Chirwa, Chirwa anageuka tena, Chirwa anasogea, Chirwa ampe nani? Cheza na Tabani Kamusoko, Kamusoko anageuka, Kamusoko cheza na Mbuyu Twite, Mbuyu Twite, Mbuyu Twite, Oscar Joshua mzee wa kupiga kokote anapoelekea. Haya, cheza nyuma kwake Mbuyu Twite, Mbuyu Twite, Tabani Kamusoko tena, Kamusoko, Vincent Bossou yupo katika nafasi nzuri, anampa pasi ile, chukua vizuri Bossou, Bossou anachop tafuta ngoma, anakuwa mfupi, mpira unatoka nje, anakuwa ni goal kick. Piga mpira mrefu mbele, goalkeeper Daniel Agyei, nani kuchirwa, wanakosa mkuta Oscar Joshua, Oscar cheza kwake Mbuyu Twite, Mbuyu Twite nani Msuva atuliza Msuva, namna gani Yanga hawa wanapata kugumizi wenyewe. Msuva anapoteza, Msuva, Msuva kuna mtu anamsaidia Msuva, tuliza ukuta Kamuso kwa mpira unapotea ule sasa, acha kunyanyuka Kivuyo, kaa katika kiti hapa, piga mpira mrefu mbele, pressure inapanda, pressure inashuka, Medi Kivuyo ndo mpira Dida amesogea mpira mbele, apiga mpira mrefu kule mbele, baada ya dakika nyingi, tatu ni nyingi, kataa kwa kichwa tena hapa.
Inaonekana kama watu wamekata tamaa.
Hebu nitolee microphone vizuri. Haya, na mashine ndogo ipo ndani humo, cheza kwa kimbia nani kule Bismarck, Bismarck katika lango la timu ya Yanga, hatari kule katika lango la timu ya Yanga, anapiga pale, la la la, toka nje na kwa goal kick.
Hawa Medeama watakuja kujilaumu wenyewe kwa sababu ni dakika za mwisho mwisho, lala salama hizi, na wanakosa bao la wazi kabisa.
Kushanza mpira anakimbia kule Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima, Haruna Niyonzima anakwenda, Haruna hana mtu akumpa, anapenyeza mpira mbele, Ngoma, Ngoma anawahi mpira ule, Ngoma vizuri. Ngoma mpe nani, anampa, anapishana Chirwa. Goal kick ile.
Naona na mashabiki wa Yanga wananyanyuka.
Ndani huko imekuwa.
Mashabiki wameanza kuondoka, wamenyanyuka, wale wanaokaa Mbagala, wanaokaa kule Kimara, wanaokaa naweza kusema Gongo la Mboto, wameanza kuondoka kwa sababu wamekata tamaa kwamba wanaweza kuibuka na ushindi wa pointi 3 dhidi ya Medeama kutoka nchini Ghana.
Haya, katikati ya uwanja pale Tabani Kamusoko tena mwachia Haruna Niyonzima, anapenyeza kule mpira, nani anakimbia Ngoma, Ngoma mpe Chirwa hapo, Ngoma, Ngoma anaingia na Ngoma, piga jishuti, anajipiga ndani, Ngoma anakaa chini mwenyewe, namna gani Ngoma? Toa mpira nje na kwenda kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Medeama. Mpira ni mkali, bado dakika 2 kati ya zile 5 zilizokwisha ongezwa. Kazi ipo kunako mchezo huu. Haya, anaingia kule Juma Abduli, Chirwa, Chirwa anachapa mpira Ngoma, kazi kwa Ngoma, anapiga juu juu, hakuna mtu, goalkeeper anaudaka. Ngoma usitafute penalty, Ngoma tafuta goli.
Hakika marefa wa Tanzania kama wangekuwepo hapa wengi wangeangalia refa mwenzao namna gani anaweza kuchezesha huu mpira. Hawezi kupendelea upande wowote. Ni sawa kwa sawa, haki bin haki.
Bado dakika 1, do or die sasa. Gonga tuliza vizuri kifuani, Mbutu cheza Tabani Kamusoko, cheza nyuma Kevin Ondala anapiga mpira mrefu mbele, wote walikuwa offside hawa. Haya, nani? Mbutu arudisha tena mpira mrefu mbele kwa anakimbia Chirwa, anaangalia nani atuliza kichwa. Gonga tena katikati ya uwanja pale. Medeama piga mpira mrefu juu kabisa huko anajaribu. Waga zinakuwa na madhara hizi. Dida daka haraka haraka. Bado sekunde 30 mpira uweze kumalizika. Dida piga mpira mrefu mbele, amtafuta nani? Mahadhi unadunda. Haruna Niyonzima anawahi huku. Chelewa nani? Haruna anapigwa chenga mwili hapa. Chukua Maliki. Maliki cheza Medeama. Gonga wenyewe anacheza mpira ule chap chap, anakimbia kule Maliki tena. Maliki penyeza katikati ya uwanja wakati mpira unamalizika, sekunde bado kama 10 hivi tu. Anakimbia kwa Medeama, anawekwa chini, refa anasema ipigwe follow kuelekezwa katika lango la timu ya nani? Mpira umekwisha kunako dimba la taifa jijini Dar es Salaam. Yanga 1 Medeama 1, ni sare sare maua nyingine tena katika mchezo huu wa kombe la shirikisho hatua ya makundi. Hemedi Kivue, tathmini yako ikoje kabla hujarudisha matangazo?
Coming well, and that is what has happened. But for the spirit, the team spirit and the fighting spirit, I think the team has done well. We wanted to win, and look, if you see our training this week, it was all based on attacking patterns, on scoring goals, individual training, and when it is there, yeah, we didn't take our chances. And football is a game of mistakes. When you see also when we get two corners against us, and on one of the corners we get a goal against us, and it was too simple. We give the opponent also in the midfield sometimes too much space. But I think that everything has to do with the tension on the team. When you don't score, the pressure comes always to the back and then in the midfield.
We try to win the game, but he made it difficult for us. That's our aim coming in here. We wanted to win the game so badly. But football is always like this. Sometimes you get a draw, you get a win. We wanted to win, but we find it very difficult. We had a clear chance in the last minute to finish it up, but it didn't happen. Maybe that's what it's planned to be. We're moving on to Ghana. We're going to prepare ourselves well and meet them when they come there too. So I think it's been a wonderful game for us. And we did perfectly. We made a mistake in the first minute, and that's what happened. We got a goal. He was the guy I know he could make the difference. They didn't grab him. He had a give a nice header, no a goal. But apart from that, we held him very well, and that was it.
Yeah, we have heard of them. They are the biggest team in the one of the biggest team in Tanzania. So we heard about them, so we know them. Oh, they are not the bad side. They are good side. As we too, we are good side, but we hold them. What our coach taught us, we listen to the coach. What the instructions that the coach tell us to do, we listen to it. So we thank God for everything.
Well, before coming into this game, we knew already of the Rasta hair guy, number 13 shirt. We knew of the number 21 shirt, the number 6 shirt. I don't know their names, although the number 21 as well as the number 27, we mapped the strategy to stop them from playing. And exactly, we saw how they played to the expectation of their fans today. Thank God that we didn't concede 2 goals going down as a losing side. 1-1 draw is good for me. I'm also happy for the results.
Medeama sio kwamba wametuzidi au labda tuliwazidi. Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu wote tulikuwa tunashambuliana, tunawashambulia, wanatushambulia.
Lakini ndio kama hivi tumeweza kutengeneza nafasi ya kwanza, tumepata goli, na wao wamekuja wametengeneza nafasi yao, wamepata goli, tumetengeneza nafasi ya pili, watu wamekosa, nafasi ya tatu wamekosa. Kwa hiyo ndio kama hivyo katika mpira, unajua mpira ni mchezo wa kushinda, kufungwa, kudraw. Kwa hiyo ndio kama hivyo jamaa wamepata pointi moja na sisi tumepata pointi moja. Kikubwa asikate tamaa kwa sababu ya mashindano bado, au sio bwana, nafasi bado ipo. Kama tunaweza kutoka hapa tukaenda tukawafunga kwao, bado nafasi inaweza kawepo tu vile vile, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao kuto kukata tamaa. Hapana, sidhani kama tumecheza vizuri kwa sababu unajua mechi ya leo tulikuwa tuko kwenye attention kubwa sana ya kuweza kutafuta ushindi kwa aina yoyote, na ndio maana hatukuweza kucheza ule mpira wetu ambao tuliozoea kama siku zote.
Kongole kwa wachezaji wa Yanga kwa mchezo mzuri ambao wameonyesha hapo jana. Tunatumai pia katika michezo mingine mtaendeleza mwendo kama huu ambao umeonyesha hapo jana kunako dimba la Taifa. Sasa ikiwa imesalia michezo mitatu kabla kumaliza, wakielekea kule Medeama Ghana, kisha wakienda TP Mazembe Englebert kule Kongo, alafu watamaliza na Mo Bajaya. Lakini tukiachana na hilo, tutazame juu ya mafunzo ya kuogelea kwenye ufukwe wa Navy Beach Kigamboni.
Zaidi ya yote, ninafurahi sana wale waandalizi walioandaa ndani tukio hili. Pia nawapongeza wale ambao wamejitolea kusponsor, kutuwezesha kufanya jambo hili, kwa sababu ni kitu ambacho sio rahisi sana. Pia nawapongeza walimu ambao wamejitolea, hakuna chochote wanachopewa. Napenda kuwakaribisha wadhamini wengine wajitolee ili tuweze, ikiwezekana, tutembee Tanzania nzima sehemu zenye maji, mama wote waweze kujua jinsi ya kujiokoa na ni mbinu gani za kuogelea. Na zaidi ya yote, hii pia ni opportunity au ni sehemu ambayo watu wanaweza wakapata ajira. Kama mtu akiweza kujua kuogelea, ina maana anaweza akawa mwogeleaji akapata medali na pia akaweza kupata pesa na akailetea sifa taifa na sehemu ambayo anatoka. Ikiwa kama tunaona kwamba kuna umuhimu wa mama kuelimishwa katika mambo mbalimbali, hasa ukizingatia ya kwamba akina mama ndio wanaobeba watoto wengi katika vyombo vya maji, na anayekuwa wa kwanza kuwaokoa ni nani kama mama hajui kujiokoa? Kwa hiyo mafunzo haya yamekuwa na nia hii, tukiangalia hasa nchi yetu ya Tanzania imezungukwa na maji kila upande, na mimi kama baharia ambaye nimewahi kufanya kazi melini na nimeweza kusafiri na meli za abiria, nimeona kina mama wengi huongozana na watoto wengi sana, na ajali inapotokea watoto na kina mama ndio wanaopoteza maisha. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, hii Marine Club imeona kwamba ni vizuri tuwe na hii MV Mama event kwa ajili ya kuwatrain wakina mama wajue kuogelea na kujua kuokoa watu wengine na wenyewe pia, ili tusiweze kupoteza taifa wakati wa majanga hasa yanayotokea katika maeneo ya maji.
Leo kinachoendelea ni mafunzo maalum ambayo yanajulikana kama MV Mama. Haya mafunzo yameanzishwa mahususi kwa ajili ya kuwawezesha wanawake. Kama unavyofahamu kwamba wanawake wamekuwa upande wa kushoto sana kwenye mambo ya maji, wamekuwa wakiogopa. Kwa hiyo tumeona tutangaze operation maalum ya kumfundisha mwanamke kuogelea, kwa sababu mwisho wa siku yeye ndio anatunza watoto na yeye ndio anakuwa hajui jinsi ya kujiokoa, lakini pia kuna nafasi ya kuwawezesha kwenye michezo. Kwa hiyo tumeona tuanze na hii event kwa maalum kabisa kwa ajili ya kina mama kama unavyoona wanavyoendelea hapa.
Changamoto zipi sasa umezipata wakati wa kuelekeza?
Changamoto ni nyingi. Kwanza changamoto ni kwamba kama unavyofahamu wanatumia vifaa na vifaa hivi tunaomba sponsor. Sponsor wengi wamekuwa kushoto sana na mambo ya majanga. Kama unavyoona hapa tunafundisha kwa ajili ya mashindano ya kuogelea, lakini tunafundisha kwa ajili ya mambo ya kujiokoa. Sponsor wengi ambao wanaonekana wanajitolea wakati tu pale majanga yanapotokea, watu wanapokufa. Lakini wanapotoa huduma kama ya kuwafundisha watu wawe tayari, imeonekana ni changamoto kubwa sana. Changamoto ya pili ni kwamba akina mama wanapenda sana, lakini wamekuwa na dhana potofu ambayo imekaa kichwani, wanadhani kwamba wanakuja kufa maji. Lakini tunashukuru tangu tulivyoanza, kama unavyoona, kwa muda mchache tuliokaa nao kwenye maji tayari wameshazoea maji, wanaogelea, wamezunguka katikati ya bahari. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunawasihi kwamba watu ambao wanafika mikononi mwetu sisi ni lazima atasimulia kama utakaothibitisha ukiwauliza wenyewe. Sasa hivi tayari uoga wote umekwisha. Kwa hiyo nitoe rai kwa sponsors kwamba wajitolee, tuwafundishe watu kwa manufaa zaidi, badala ya kusaidia tunakuwa tunasaidia maiti, kitu ambacho kinakuwa hakina faida. Lakini pia kina mama ambao bado wako majumbani, bado tunatoa nafasi, mafunzo haya yataendelea, kwa hiyo waweze kupata nafasi ya kuja kuhudhuria mafunzo haya.
Mimi kimenihamasisha kwa sababu wanawake sasa hivi wako katika sekta zote. Toka zamani tulikuwa tunakaa nyuma nyuma tu, Na hasa utu uzima wangu, ikiwa mimi ni mwanamke alafu Mswahili, wanasema haiwezekani mtu mzima kwenda kuoga, kuogelea nini, wakati tunajua kwa sasa hivi kuna kuhamasika katika viungo vya mwili, kukaa vizuri, kuleta afya na kila kitu, na kujifunza ili nini tupate kujua kuogelea kutokana na changamoto hizi zinazotokea, hasa sisi wanawake tunaokaa Kigamboni au tunaovuka sehemu mbalimbali, tuwe tusiwe maboya. Tuwe tunajisikia na sisi tunafanya, tunaokoa watu, tunajiokoa wenyewe.
Ni mara ya kwanza kuja kuogelea au ulikuwa unaogelea toka ukiwa mdogo?
Ni mara yangu ya kwanza kuja kujifunza na nahamasika na napenda kuogelea.
Nimejifunza kuogelea nikiwa na miaka 57, ina maana nina mwaka mmoja tu. Ningependa kuhamasisha wakina mama na watu wengine wote kwamba kuogelea ni zoezi moja zuri sana. Mimi hapa nilikuwa na matatizo ya high blood pressure, nilikuwa na matatizo ya miguu, nilikuwa na matatizo ya mgongo, lakini sasa hivi nimepona kwa kuogelea tu. Kwa hiyo kuogelea ni zoezi zuri, afu pia ni matibabu. Licha ya kwamba ni zoezi zuri, kuogelea ni zoezi ambalo hata ukiacha kuogelea bado inakuwa bado mwili unaendelea kubani calories. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, akina mama na watu wote na wahamasisha, jamani, msiogope kuingia kwenye maji.
Labda ni changamoto zipi ulizipata wakati ndo unaanza kuogelea sasa unasema leo naanza kwenda kuogelea?
Tanzania Marine ni walimu wazuri sana ambao wamebobea kwa kweli kwenye kufundisha mtu wa age yoyote, mtoto hata mtu mzima, isipokuwa tu kwamba nilikuwa na uoga kidogo. Na pia nilikuwa pia najikuta niko peke yangu wa age yangu. Kama unavyoona hapa watu wachache tu wa age kubwa kama sisi, wengine wote hawawezi kuja mahali kama hapa. Kwa hiyo nawahamasisha waweze kuja.
Mwenzangu dimbani hapa tulikuwa naye Ahmed Mshairi Kivuyo, lakini mimi ni mwana michezo wako Amri Masare, nikutakia kheri na baraka tele.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.